Mkuu wa mkoa wa Manyara ametoa onyo hilo katika mkutano wake na wafanyabiashara hao wa vyombo vya usafiri baada ya kutoa malalamiko yao kuhusu adha wanazozipata dhidi ya polisi.
Sasa tunajiuliza maswali sisi waendesha pikipiki bodaboda, hizi sheria ambazo jeshi la polisi kwa askari wake wanazozitumia kupiga watu ngumi, fimbo, mateke, wakati mwingine wanazipatia wapi?
Nilitokea sehemu moja, yani naingia tu barabarani, hii njia ya kwenda Sawe, kuna sehemu eneo inaitwa Sawe huku ndani. Nafika pale nikakuta darajani pitime imewekwa katikati. Nikafika pale, haya kwanza yule jamaa akanipa kofi.
Na wakati hao maaskari wenyewe wakija labda ni zile jezi tu. Wakija huku mtaani tunaishi nao. Kama wanataka tuendelee nao ligi, watu waambie tu tuendelee nao ligi. Lakini sio jambo jema hilo.
Mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa Charles Makongoro amewakemea askari wanaowapiga waendesha pikipiki.
Hairuhusiwi kumpiga askari wa jeshi la polisi. Ukimpiga utashtakiwa kwa kosa la jinai na unaweza ukafungwa miaka mingi. Na ndio maana kwa mujibu wa sheria askari polisi haruhusiwi kutumia nguvu isiyohitajika kwa namna yoyote ile. Umemwita ndio, kaja ndio, leta funguo ya pikipiki kakupa, ingia kwenye gari kapanda, mwache, usimpige.